Hiyo besi naomba ipo. Oh. Sehemu ya roho hiyo. Haleluya. Mtu wa Mungu, Mungu anakupenda kuliko jana. Bwana ni mwokozi wangu, tena kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Ananipenda, ananipenda, ananipenda kuliko jana. Mungu ambariki aliyeandaa wimbo huu, mahali alipo Mungu ambariki zaidi. Bwana ni mwokozi wako, tena mchungaji wako, anakupenda leo kuliko jana, kuliko jana. Ananipenda leo kuliko jana. Unaamini kwamba anakupenda leo kuliko jana? Unaliamini hilo? Wapo watu jana walikuwepo lakini leo hawapo, ila wewe amekupa nafasi ya upendeleo. Sio kwa fedha, sio kwa mali, amenipendelea. Kweli? Haleluya. Wangapi wanashuhuda katika nyumba ya Mungu? Wanashuhuda, wanajua Mungu amewatendea. Karibu, kimbia utushuhudie Mungu matendo aliyofanya. Kimbia mbele. Natamani watu wamshuhudie Mungu kwa matendo makuu, kwa kile Mungu alichokifanya, sio kwa nguvu zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Jumapili ya kufuta kesi, nilifuta kesi ya kuonana na ndugu zangu. Nilifuta kesi ya kuonana na ndugu zangu. Nina mdogo wangu wa baba tangu tukiwa darasa la tatu, mamake alimchukua akaondoka, akaenda sijui Msenyi, nilikuwa sijui Msenyi ndo wapi kipindi hicho. Nina dada yangu,
Hebu simama mahali pamoja kwa ajili ya wanaochukua matukio wasihangaike.
Nina dada yangu naweza naye baba mmoja mama mmoja, tangia 2015 ndo tuliachana. Tangia hapo nilikuwa sijawahi kumuona tena, wala sijawahi kusikia mawasiliano na yeye wala nini. Na mdogo wangu anayenifuata mgongoni tunaweza kama mama mmoja, na mwenyewe ilikuwa 2015 sijawahi kumuona, waliondoka. Lakini juzi wiki hii wote wakanitafuta, wakanipigia simu. Wiki hii inayokuja ya kesho, na dada yangu wanakuja kunitembelea mimi hapa nyumbani.
Ulipotezana nao kwa muda gani?
Dada yangu ilikuwa 2015. Wangu tulikuwa darasa la tatu. Ndio mama yake alimchukua wakaenda. Huyo mdogo wangu tunayezaliwa mama mmoja na mwenyewe ilikuwa 2015. Aliondoka na akaenda huko, sijui alikuwa ameenda wapi. Juzi na alimtafuta mtoto wa mjomba wangu akampa namba yangu, ndo akanipigia akagawiana namba. Na mdogo wangu wa mama wa kambo na mwenyewe jana alinipigia
Baada ya maombi ya nini
ya kufuta kesi
ambayo ilikuwa ni ibada ipi?
ya Jumapili ile.
Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Hayatosha hayo makofi kwa Mwokozi. Haleluya. Shuhuda, shuhuda, shuhuda. Tumshuhudie Mungu aliye hai. Shuhuda.
Yesu asifiwe sana. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana haikuwa rahisi. Yaani kwenye maisha yangu au tuseme kama kwenye mawazo yangu toka hizi siku za nyuma hizi, nilikuwa sijui kama nitaweza kusimama tena. Lakini Mungu ameweza kunishindia. Mungu ameweza kunipigania. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ile Jumapili ile ambayo dada ametoka kuizungumzia kufuta kesi. Ndio ilikuwa ya mwisho Kutembea. Nitoka hapa nikaenda nyumbani. Ikawa Jumatatu nikaamka nikafanya hapo kazi kidogo, lakini baadaye ilipofika jioni nikajisikia kwa vibaya. Lakini mimi kwa mawazo yangu nikahisi kwamba ni malaria, nikatumia nini? Mseto. Baada ya kumaliza mseto ilikuwa ni Alhamisi asubuhi. Sikuweza kuamka tena wala kuongea. Aliyeweza kunisaidia alikuwa ni Mama Neema, alikuja kunivalisha nguo, kuja kujitambua niko hospitalini nimelazwa. Hapo hapo hospitali sasa manesi wenyewe wanashangaa tatizo nilionalo, siwezi kuongea, siwezi kusimama, yani hata kukaa penyewe siwezi. Wananinyanyua, wanashika wawili huku nyuma. Mwingine ashika kikombe cha juisi ili niweze kunywa, siwezi. Kuangalia natazama, naona, na wasikia, lakini mimi siwezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manesi wenyewe walisema kwamba huu ugonjwa hatujawahi kuuona. Alikuwepo nesi mmoja akanigusa akaniambia, wewe zebo gani? Akaniambia umeokoka? Nikasema eh. Akaniambia sasa cha kufanya na kushauri, bora mtafute mchungaji wako aje hapa akuombee au uende kanisani, kwa sababu huu ugonjwa huu hatujawahi kuona, na unavyozidi kukaa hapa utazidi kuongeza gharama. Hapo nimeshawekewa dilipu na wanataka waniongezee nyingine. Nilivyosikia ile nesi anasema vile, tukasema ni kweli. Na ni kweli walipokuwa wananiombea, kama msaidizi wangu alikuwa pembeni, Mama Neema na Maeriki alifika, najitambua. Baada ya muda kidogo ile hali tena inatokea. Yaani sieleweki. Zezeta sio zezeta, yani haieleweki. Wengine Jumapili mweza kunishuhudia siwezi hata kutembea. Lakini namshukuru Mungu nilivyokuja Jumapili ya wiki jana. Nilivyofika mahali hapa, Mungu alisaidia sana. Sikuweza kuondoka kurudi nyumbani, pastor alisema nibaki hapa nipige kambi. Sasa kama wanalaza kule hospitalini, hapa hapana, mimi nalala. Inibidi nibaki. Mungu alisaidia Jumapili usiku huo huo. Sasa ilikuwa inatokea ni kwamba akipita mwana maombi ambaye ana maombi, nguvu ya maombi, kama nimesimama najisikia kudondoka. Yaani nasikia miguu yote inalegea. Lakini akipita yule ambaye ana maombi, naona ninatembea. Sasa mimi nikahisi huenda nimeshapona. Hata walivyonipika kule ofisini kule, walinikuta nafanya mazoezi na jana nimeshapata tumaini kwamba nimepona natembea. Sasa wamenirejesha huku narudi huku. Alipokuja pastor kusimama tu hivi nikasikia miguu yote nguvu imeisha. Lakini namshukuru Mungu usiku huo huo wa Jumapili baba alivyoanza huduma ya maombezi, akaniombea, akanishika mikono, kaanza kunipigisha hatua. Nikapiga ile hatua moja mbili, lakini bado miguu. Akaomba kweli Mungu, yani kikweli haikupita hata na dakika, nikasikia nguvu zimeanza kuingia kwenye miguu, nimeanza kurejea.
Hayo makofi sio ya Yesu, maana anayetenda ni Yesu, mfalme wa utukufu. Mpe makofi mengine, muongezee tena Yesu makofi, muongezee tena Yesu makofi, ongeza maradufu makofi kwa Yesu, mpe utukufu Yesu. Haleluya! Sifa na heshima mpe Bwana wa utukufu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ile hali iliyokuwa inanitokea nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa. Yaani pale nyumbani nilikuwa nasikia roho moja inaniambia mipazia yote hiyo toa, piga ma TV yote chini. Yaani pale nilikuwa nipo nashindana na roho mbili, moja inaniambia tulia, nyingine inaniambia wewe nyanyuka, piga vyote hivyo, changanyikiwa, vua nguo. Lakini kiukweli Mungu alinishindia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema sana kikweli. Yaani sikuwa najua kama nitatembea tena. Hata Jumapili nilipokuja watu wengine walinishangaa. Ila najikaza nasikia kudoroka, lakini napiga nashika kwenye kiti. Nashika kwenye kiti. Hivyo hivyo naenda nasema lazima niende. Yaani pale kipindi wanakuwa wenzangu wanaimba nitamani ninyanyue kiti hivyo hivyo nikae niimbe nao. Lakini kasema wewe adui uniwezi. Nitasimama tena. Na ni Mungu ni mwema leo tena nimeweza kusimama.
Watapiga.